Kila siku wewe unatumia mikono kumpapasia nayo, leo tumia ile shanga kumfanyia nayo kama masaji. It is one way of preparing your woman katika tendo. Sasa unamliwaza nayo, yani unamfanyia kama masaji, unamsugua nayo, unacheza nayo ile shanga, kwamba umeikunja umeikunja, imekuwa ndogo hivi kama size ya circle vile vile ilivyo circle. Hakikisha ile shanga, kwa sababu shanga kwanza ni nzito, haikatiki hata ukiivuta. So unaikunja mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka unapata size ndogo. So ile size ndogo unaanza kumchezea nayo mwanamke wako, basi unamchezea nayo kwenye maungo yake, kwenye chuchu zake, kwenye shingo yake, kwenye masikio, yani wewe unacheza nayo mpaka unafika kwenye kipochi manyoya. Sasa pale kwenye kipochi manyoya, shekhe, unatulia. Siku zote nakwambia mwanamume hufai kuwa kama kuku, take your time, mchezee mke wako. Sasa ukifika pale kwenye kipochi manyoya, ile shanga unaiweka pale juu ya kipochi manyoya, kwa sababu si lazima utampiga mnyonyo mke wako. Sasa kipochi manyoya unakizungushia ile shanga, kwa sababu iko round, unaiweka ama unaikunjia pale pale kwenye kipochi manyoya, ile size ambayo inatoshana na ukubwa udogo wa kipochi manyoya cha mke wako. Alafu ikiwa pale pale unapiga mnyonyo, unapiga mnyonyo kipochi manyoya, alafu ile shanga unafanya kama kuipeleka juu na kuishukisha chini pale. Sasa you'll be serving two masters at a time. Ulimi unafanya kazi but at the same time shanga nayo pia inacheza sehemu nyingine kwenye kipochi manyoya. Sasa mwanamke akiwa yuko lele lele pale, kwa sababu itakuwa umemtayarisha vizuri tu sana, ile shanga saizi ile ile ya udogo unaivisha kwenye uume wako. Sasa wakati wa penetration hapa sasa unataka kumvumbula kwamba umemtayarisha, unataka tu afike kileleni na wewe pia ufike mshindo. Ile shanga unaivisha katika uume wako mwanamume. Sasa unamvumbula wakati ile shanga iko kwenye uume wako. Sasa unamvumbula, shanga nyingine itakuwa inashika sehemu yako wewe mwenyewe ya kwenye mashegele, lakini pia baadhi ya sehemu kwenye kipochi manyoya cha mwanamke wako ama mke wako. Wewe unapata raha na yeye anapata raha, na nyote mtafika mshindo kwa staili nyingine kali sana. Sitaki na sipendi huyo mke wako akusome kama kitabu, kwamba anajua mimi mume wangu akija ataniambia kwamba geuka, panua miguu, vuta nguo juu. Hapana,